Ya Zambia aitwaye Joshua Budo Mutale. Huyu ni bwana mdogo mwenye kipaji, mchezaji nyota katika klabu ya Power Dynamos, lakini sasa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao 2024-2025, na atakwenda kuitumikia klabu hiyo katika michuano yote anayoshiriki ikiwamo ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Kombe la Mapinduzi na michuano mingine mbalimbali ambayo Simba watashiriki. Huyu ni mchezaji ambaye wakati akitambulishwa, kabla ya jina lake kutajwa, meneja wa mawasiliano kwa umma na habari wa Simba Ahmed Ali alikuwa akimtaja kwa AKA, jina la utani kama SGR, akimaanisha ile reli ambayo hutumiwa na treni ya mwendo kasi iliyoanza safari zake hivi karibuni kati ya Dar es Salaam na Morogoro ikitumia nishati ya umeme. Ina kasi haswa, sha da sha Morogoro, sha da sha Morogoro. Sasa Ahmed Ali katika kumwelezea sifa zake huyu Joshua Mutale anamlinganisha na SGR kwa maana ya kwamba ana kasi ya ajabu, hususan anapokuwa na mpira kutoka katika eneo la kulia ama eneo la kushoto. Yeye ni winga, yes, anaweza kucheza akiwa kama orthodox winger, kwa maana kwamba kutokea kulia ambako ndipo mguu wake wenye nguvu zaidi, foot, ni wa kulia huyu. Sasa akitokea kulia anakuwa orthodox winger, akiongeza mapana ya uwanja na kupiga cross, lakini akitokea kushoto anaitwa inverted winger, akiwa anaingia zaidi ndani ili atumie guu lake la kulia kuwadhuru wapinzani kwa kufunga ama kutoa pasi saidizi ya mabao. Lakini sifa yake nyingine ambayo ni ya ajabu kwake ni kwamba licha kwamba guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, lakini wakati mwingine haongezi mapana ya uwanja kwenda kupiga cross ili wenzake wafunge. Badala yake anaingia ndani na kuutumia mguu wake dhaifu kulinganisha na wa kulia, kwa maana mguu wa kushoto, kufunga vizuri tu. Ndivyo ambavyo hufanya na hivyo kuwachanganya walinzi wa timu pinzani, kwa sababu kwa kuwa anatokea upande wa kulia akiwa na mguu wa kulia, matarajio ni kwamba yeye aende akapige cross, lakini badala yake anafanya kana kwamba yeye guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto, akitokea kulia awe kama inverted winger. Nadhani umenielewa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Sasa hiki nilichotoka kukielezea ni miongoni mwa makali, miongoni mwa ubora wa winga huyu Joshua Budo Mutale. Umri wake ndio kwanza mbichi katika ulimwengu wa soka, ana miaka 22 kwa sababu alizaliwa, rekodi zinaonyesha Januari 24 mwaka 2002. Yes, kwa maana hiyo ana miaka 22. Joshua Budo Mutale urefu wake ni urefu wa futi 5 around na inchi 6, futi 5 around na inchi 6. Nasisitiza around kwa sababu hazijatimia inchi 6. Ni futi 5 plus zikikaribia futi 6. Kwa hiyo unaweza ukaona ni urefu wake ni wa namna gani. Sio mrefu kihivyo, lakini ana kasi sana na umbile lake linamfanya awe rahisi kuwateleza wapinzani na kuwaletea madhara katika muda wote wa dakika 90 pindi anapokuwa uwanjani. Yeye akiwa Power Dynamos amefanya mambo makubwa katika ligi kuu ya Zambia kiasi kwamba haishangazi hata kidogo pale anapojumuishwa katika timu ya taifa ya Zambia ambayo huhusisha wachezaji wengi wanaocheza nje ya Zambia. Wengi ni ma professionals, ni weledi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Afrika, barani Asia, barani Ulaya. Lakini naye pindi wanapoitwa wachezaji kama kina Patson Daka wanaocheza Leicester City ya kule England katika ligi daraja la kwanza Championship, wachezaji kama kina Stoppila Sunzu wanaocheza nchini China, basi naye huyu bwana mdogo Joshua Budo Mutale huhusishwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kipaji chake cha alichonacho katika mpira wa miguu. Inakumbukwa hata msimu wa 2022 2023 Joshua Budo Mutale ndiye alikuwa mchezaji bora katika ligi kuu ya Zambia miongoni mwa wachezaji chipukizi. Yes, alitoa tuzo Young Player of the Year, mchezaji bora chipukizi katika